Shukran sana Sheila kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, mkoa wa Fujian nchini China umejenga mfumo wa kisasa wa kusambaza chakula. Hayo ni katika makala yetu kuhusu Ifahamu China. Tazama.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mkoa wa Fujian mashariki mwa China unaendeleza njia inayojumuisha vyakula vyote kwenye usambazaji na kujenga mfumo wa kuaminika na wa ugavi wa chakula. Zaidi ya miaka 30 iliyopita, Rais Xi Jinping wa China alipokuwa katibu wa chama wa Ningde, alitoa wito wa kuhimiza maendeleo ya kina ya sekta ya kilimo, misitu, mifugo na uvuvi kwa kutumia kikamilifu rasilimali za ndani. Tangu wakati ule, kilimo cha matunda na ufugaji wa samaki vimekuwa vikiendelea kwa nguvu huko Ningde. Mtazamo jumuishi wa usambazaji wa chakula uliopendekezwa kwanza na Rais Xi wakati alipokuwa akifanya kazi huko Fujian umerekebisha mfumo wa usambazaji wa chakula wa mkoa huo katika miongo mitatu iliyopita. Teknolojia za kuchakata chakula zinazookoa rasilimali na kubana matumizi ya nishati zinaendelea kutumika na kilimo endelevu cha chai kinaongezeka kwa kasi katika maeneo ya milimani. Katika kaunti ya Youxi mjini Sanming, eneo kubwa la msitu limechaguliwa kama eneo la ekolojia, ikimaanisha kuwa linatumika kwa madhumuni maalum katika mfumo wa ekolojia wa eneo hilo. Mazao ya misitu kama vile uyoga, dawa za asili, asali na mafuta yanaongeza mapato ya wenyeji kwa njia rafiki kwa mazingira. Kongamano kuu la kazi kuhusu vijiji la mwaka 2015 lilisema wazi kwa mara ya kwanza kwamba nchi inapaswa kupitisha mkabala unaojumuisha mambo yote kuhusu kilimo na chakula. Tangu wakati huo, dhana hiyo imeshika hatamu katika taarifa za sera kutoka kwa mamlaka kuu. Ikirejelea mbinu hiyo, ripoti ya kazi ya serikali ya mwaka 2023 ilisisitiza juhudi za kujenga mfumo wa usambazaji wa chakula mseto, na hati kuu nambari 1 ya mwaka 2024 ilisisitiza haja ya kupanua vyanzo vya chakula kupitia njia mbalimbali. Sera hiyo imekuwa na athari kubwa zaidi ya mkoani Fujian. Haya kwa leo, kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.